Zahanati.
Na mtazamaji wa Tumaini Television, pasi na shaka ni mzima wa afya tele kabisa. Tukikutana namna hii tunazungumza masuala mazima ya afya. Afya ni mtaji wako, tunza afya na afya ikutunze. Leo tumepata fursa ya kutembelea dispensary ya Decent, iko maeneo ya hapa Majumba Sita, inaitwa Decent Dispensary, na tutakuwa na daktari hapa, na kubwa zaidi leo tutazungumzia ugonjwa wa UTI au tunaita ni maambukizi ya mfumo wa mkojo. Mimi naitwa Eve Anthony Kazimoto, naitwa Woman of Grace, niko hapa kuhakikisha kwamba wewe unapata kile unachostahili na afya yako inakuwa safi kabisa. Daktari, habari za leo?
Nzuri kabisa.
Habari za kazi?
Kazi inaenda vizuri na niwakaribisheni.
Okay, asante sana. Afya zetu ziko mikononi mwenu madaktari, au sio?
Kweli kabisa.
Safi. Watazamaji wangependa kufahamu kwa majina unaitwa daktari nani?
Kwa majina naitwa Dr. Muhmin Nur na niko hapa Decent Dispensary.
Okay.
Naam.
Leo daktari, tumejikita sana kwa ugonjwa huu wa UTI ama maarufu ni UTI eh? Lakini na Kiswahili chake nini, maambukizi ya mfumo wa mkojo.
Maambukizi ya mfumo wa mkojo.
Okay.
Na kirefu chake ni urinary tract infection kwa Kiingereza.
Okay. Sisi tumeshazoea UTI bwana. Okay, safi. Tunapozungumzia UTI kwanza ni umeshaelezea, lakini tueleze sasa deeply UTI inasababishwa na nini na UTI hii hasa ni nini?
Tukizungumzia UTI kama nilivyosema ni kifupi cha urinary tract infection ambao kwa Kiswahili chake ni maambukizi katika mfumo wa mkojo. Na sana sana nikisema mfumo wa mkojo namaanisha kuanzia kwenye urethra ambao ni mrija ambapo mkojo unakuwa unapita kutoka kwenye kibofu, kibofu chenyewe, na mrija unaotoa mkojo baada ya kuchujwa kutoka kwenye figo kuja kwenye kibofu ambao unaitwa ureta na figo lenyewe. Huo wote tunaita mfumo wa mkojo. Na endapo huu mfumo wa mkojo ukashambuliwa na vijidudu, ndo tunasema kwamba mtu amepata urinary tract infection. Sambamba na hilo, kwenye visababishi, kisababishi kikubwa ni bakteria. Bakteria ndo wanasababisha maambukizi katika mfumo wa mkojo.
Na bakteria hawa wanatokana na nini?
Na bakteria hawa kitu cha kwanza tuwajue ni bakteria wa aina gani. Bakteria ambao wanasababisha maambukizi ya mfumo wa mkojo kwa asilimia kubwa, kuna bakteria inaitwa Escherichia coli, kuna bakteria inaitwa Proteus species, kuna bakteria inaitwa Klebsiella bacteria. Hawa bakteria wanapatikana kwenye mfumo wa mmeng'enyo wa chakula, kitu cha kwanza. Wakiwa katika mfumo wa mmeng'enyo wa chakula wanakuwa hawana madhara, tunaoita normal flora, na maana wanasaidia katika kufanya shughuli nyingine katika mmeng'enyo wa chakula. Lakini kama tunavyojua, kitu ikaa mahali ambapo sio pake ni sawa na uchafu au uongo.
Sawa sawa.
Yeah. Kwa hiyo wale bakteria kutoka katika mfumo wa mmeng'enyo wa chakula wakaingia katika mfumo wa mkojo, ina maana waingia katika sehemu ambayo haistahili, sio sehemu yake, ndio wanaposababisha maambukizi. Kwa hiyo kisababishi kikubwa ni bakteria. Na hao bakteria tunawapataje? Ni pale wanapohama kutoka sehemu ambayo haistahili. Mojawapo nimesema sehemu ya haja kubwa, lakini sio haja kubwa tu, na kwa asilimia fulani hii ngozi yetu tunavyoiona ina bakteria.
Okay, lakini hatuwaoni kwa macho.
Yeah, lakini hatuwaoni kwa macho. Kwa hiyo vile vile wanaweza kutoka kwenye ngozi, maeneo mengine ya mwili, wakaingia kwenye mfumo wa mkojo. Wakiingia kwenye mfumo wa mkojo watasababisha maambukizi ambayo tunaita UTI.
Okay. Na kwa nini siku hizi imeonekana kama UTI imekuwa ni ugonjwa mkubwa tofauti na siku za nyuma? Ni siku za nyuma kwa tumezoea kama malaria ndio ilikuwa ni ugonjwa mkubwa ambao ukifika tu hospitali unakuta mara nyingi unakutana na malaria imekuwa ni ugonjwa ambao kama ni ugonjwa wa mara kwa mara tunakumbana nao. Lakini this time naona ugonjwa mkubwa ni UTI. Hii ni kwa sababu ya nini?
Zipo sababu kadha wa kadha ambazo zinachangia. Kitu cha kwanza, elimu. Mwanzoni nitazungumzia tofauti ya kipindi cha nyuma na sasa hivi. Kipindi cha nyuma watu walikuwa hawana elimu na UTI. Kwa hiyo mtu angeweza kuumwa UTI, lakini watu walikuwa wamesha kila homa ni malaria. Kichwa kikuuma, na hizo changamoto tunakutana nazo mpaka sasa hivi. Mtu akija kutibiwa kichwa kinauma, Ana homa, labda tumbo aliumia, atasema anataka apime malaria peke yake, au anakuja anasema mimi najua ugonjwa naumwa ni nini, ni malaria. Kwa hiyo elimu ni changamoto ya kwanza. Watu walikuwa hawajui UTI, walikuwa hawaipi nafasi UTI. Cha pili, vifaa vya kuitambua UTI, kwa sababu sasa hivi kuna vifaa mbalimbali, kuna urine analyzer, kuna kutumia dipsticks ambazo zina undergo ambazo zinafanya kazi chini ya peroxidase reaction, kuna kutumia microscope. Sasa na zamani walikuwa wanabase sana kwenye kutumia microscope ambayo ina depend, ambayo inategemea kwenye macho ya mpimaji, tofauti na sasa hivi kwamba kuna vipimo ambao viko faster na vinafanya katika uweredi mkubwa, katika accuracy kubwa, ambapo UTI kama mtu anayo lazima tutaijua. Lakini sambamba na hilo ni katika matumizi ya dawa kiholela. Kwa hiyo ukitumia dawa kiholela, kitu gani ambacho kinatokea? Kuna kitu tunaita resistance. Nikisema resistance, drug resistance na maana gani? Kwamba usugu wa dawa ndio kitu ambacho nakuja kumaanisha.
Okay. Ukiumwa kichwa kidogo ni kupata usingizi mzuri, unakimbia kwenye dawa wakati uko unatakiwa upumzike.
Ndio. Nikisema usugu wa dawa ina maana gani? Unakuta mtu hapa anakuja anaumwa UTI kawaida, umempima, unamwandikia dawa za kumeza, yeye anasema nataka sindano. Umeona?
Changamoto.
Kwa ile dawa ikishazoeleka kwamba kila akija anatibiwa kwa kutumia sindano, anatibiwa kwa kutumia sindano, si ndio? Inafika hatua wale bakteria wameizoea hiyo dawa, wana undergo adaptation, wanafanya mutation, kwa sababu zile dawa zikienda zinaenda kujishikiza kwenye sehemu fulani inaitwa receptors kwenye bakteria, ili kuweza kuwaua wale bakteria wasiendelee kusababisha madhara. Kwa hiyo wale bakteria kila siku unawaweka kwenye dawa ile ile, na huenda hiyo dawa ni kubwa zaidi kuliko zile ambazo ulikuwa unafanya nini, ambazo ingebidi utumie kwa wakati huo. Kwa hiyo ikishatokea kwamba wale bakteria wamepata mabadiliko ya kimaumbile, wamepata morphological changes, ni kwamba hata ile dawa ukiitumia itashindwa. Tunasema sasa hao bakteria wamekuwa sugu kwenye hii dawa, haiwezi kuwatibu. Lakini kumbuka wewe ulikuwa unakimbilia dawa kubwa. Ina maana hiyo dawa kubwa imefanya nini? Imekuwa sugu.
Imekuwa sugu, sasa haifunction tena.
Dawa za chini na zenyewe hazikufanya nini? Haziwezi kufanya kazi.
Fanya kitu.
Kwa hiyo automatically wote utaendelea kuumwa UTI, kuumwa UTI mpaka ufanye vipimo vya ziada, tukutafutie dawa nyingine uingie gharama zaidi. Kwa hiyo niseme changamoto ya UTI siku hizi inachangiwa na vitu vifuatavyo. Cha kwanza, kuna matumizi ya dawa holela. Cha pili, kulinganisha na kipindi cha nyuma na sasa hivi. Kipindi cha nyuma watu walikuwa hawana elimu, walikuwa hawaipi nafasi UTI. Na vile vile kipindi cha nyuma baadhi ya vipimo vilikuwa vijaanza kutumika. Kwa hiyo ukiunganisha hayo mambo yote matatu, ndio maana UTI kwa sasa hivi inaonekana iko nyingi na watu wanaipata kwa wingi.
Imepika.
Ndio.
Sasa sambamba na hayo, vihatarishi ambavyo vina ni vipi?
Ambavyo vinaweza kumpelekea mtu apate UTI. Vipo vihatarishi vya kawaida. Kama nilivyosema kwamba kwanza, kama nikumbushie nyuma, tumesema UTI, vile vimelea vinavyosababisha UTI tunaweza kuipata kwenye ngozi, tunaweza kuipata kwenye mfumo wa haja kubwa, wale bakteria wakiama wakaingia kwenye mfumo wa haja ndogo. Kwa hiyo vihatarishi ni vitu vile vyote ambavyo vinaweza kusababisha wale bakteria kuhama kutoka sehemu ambapo inabidi wakae kama normal flora na wakishirikiana na shughuli nyingine za kimwili wakaingia katika mfumo wa mkojo.
Na okay, sorry.
Mojawapo ni nini? Unakuta mtu kaenda chooni kupata haja kubwa, ni mwanamke au hata anaweza kuwa mwanaume, amejisafisha haja kubwa, baada hapo ndo anakuja kusafisha utupu wake wa mbele, huku hajanawa na maji safi na sabuni. Kinachotokea ni kwamba wale bakteria tayari umeshawahamisha, umewatoa kwenye mfumo wa nyuma umepeleka kwenye mfumo wa mbele.
Umewatoa nyuma, umewatoa mbele.
Lakini vile vile kwa wanawake, na hii ndo sababu kubwa ya wanawake kuwa na UTI kwa kiasi kikubwa kuliko wanaume, maumbile yao.
Maumbile yao kwanza wanawake yanawapa nafasi kubwa ya kuhamisha wale wadudu kutoka kwenye mfumo wa nyuma kwenda mfumo wa mbele. Lakini vile vile na vyoo tunavyotumia, vyoo ni public sana sana, tunaishi maisha ya uswahilini, si ndio? Huyu amekuja amepata haja ndogo, huyu amekuja amepata haja kubwa, huyu amekuja amepata haja ndogo. Choo hakisafishwi, hakipati usafi unaotakiwa. Alafu mtoto wa kike, mdada au mama anakuja pale kuchuchumaa kupata haja ndogo, kwa sababu hawezi kupata haja ndogo akiwa amesimama, lazima achuchumae.
Lazima tuchuchumae.
Kwa hiyo unaona kuna ukaribu wa wale wadudu na ile sehemu yake. Kwa hiyo atapata UTI kiurahisi zaidi, tofauti na mwanaume kusema kwamba atapata chooni, akienda chooni amefanya nini? Amesimama. Unaona kuna urefu, distance kubwa kidogo.
Distance kidogo.
Yeah. Kwa hiyo niseme hizo hatari na kutokuwa makini kwenye usafi wa vyoo wakati wa kujisafisha baada ya kupata haja kubwa ni vitu ambavyo vinachangia kwenye kupata UTI, ni riski za kupata UTI.
Na nikizungumzia kwa watoto imekaaje? Kwa sababu umesema ni kuhamisha bakteria. Sasa kwa watoto nikijaribu kufikiria, iko wazi moja kwa moja kwamba mtoto atajisaidia through pampers labda au nepi amefungwa. Sasa lazima katika kumsafisha lazima ukuta mtu wengine, kuna mwingine ni wachache sana ambao wanakumbuka kusafisha. Tumeelekezwa kwamba kujisafisha, tujisafishe kutoka mbele kurudi nyuma. Kama sikosei daktari,
Unaanza mbele unaenda nyuma.
unakuja nyuma, nadhani kwa hivyo. Lakini mara nyingi nikiangalia sisi ni wamama na ni walezi pia wa familia, hata mtu anapomsafisha mtoto wake automatically anamsafisha nyuma kwenda mbele.
Sasa hayo ni makosa.
Lazima tuwekane sawa hii kwanza kwa faida ya watazamaji.
Hiyo ni kweli. Na hayo ni makosa. Kwa sababu kama nilivyosema, hao bakteria wanapatikana kwenye mfumo wa chakula. Wewe ukimsafisha nyuma kwenda mbele, ina maana unamweka mtoto katika hatari ya kupata maambukizi, mashambulizi kwenye mfumo wa mkojo. Kwa hiyo ili kuliweka sawa, mtoto amepata haja kubwa, amekuwa amevaa pampers. Kwanza usimkalishe na ile pampers na unajua kwamba kaishapata haja kwa muda mrefu, hata kama ni mkojo. Mfungue, mvalishe nyingine. Na ukiwa unamsafisha, hakikisha kabisa kwanza unaanza kumsafisha mbele, then unahamia nyuma, mkaushe vizuri, mvishe pampers nyingine.
Okay.
Kwa kufanya hivyo utakuwa umemlinda mtoto.
Namna hiyo, huyu ni daktari ameweza kutuelezea namna gani tunaweza kupata gonjwa hili la UTI ama maambukizi ya mfumo wa mkojo. Tutakwenda mapumziko mafupi, tukirejea tutaendelea na zahanati na utayajua mengi kuhusiana na gonjwa hili la UTI. Endelea kubaki nasi.
Maisha yana mambo mengi sana, yanaweza kukupa furaha, huzuni, sonona na mara nyingine hata msongo wa mawazo, kiasi ambacho unaweza kupata matatizo ya afya ya akili, kukata tamaa na magonjwa mbalimbali. Usiogope, haya yote yana suluhisho. Ni kila siku ya Jumanne saa 3:30 usiku na marudio Alhamisi saa 3:30 asubuhi. Ni katika kipindi cha Maisha Clinic na Anet Nyoni.
Zahanati.
Na mtazamaji, tumerejea tena katika ungo wetu ya pili na ya mwisho. Hii ni zahanati, na leo tunazungumzia magonjwa ya mfumo wa mkojo ama maarufu kama UTI. Niko na Dr. Mumin Nur kutoka hapa dispensary ya Decent maeneo ya Majumba Sita. Daktari, tumezungumza mengi, lakini tukija kwenye swala la dalili, nitatambuaje kama nina aidha na vinyemelezi vya UTI ama tayari nimepata UTI?
Yeah. Dalili za UTI ni kama dalili za maambukizi mengine. Kwa hiyo kuna zile dalili ambazo ni general, zile dalili za jumla ambazo lazima ukiwa na maambukizi utasikia homa, utasikia kichwa kinauma, viungo vitauma. Alafu kuna zile dalili ambazo tunasema ni specific.
Kwamba ukiwa na hizi dalili au tunasema typical features, ukiwa na hizi, yani zile dalili ambazo ni dhahiri kwamba unaweza ukawa na UTI.
Okay.
Kwa hiyo tukiachana na hizi za ambazo ni za jumla, nizungumzie kwanza hizi ambazo ni typical. Ni zipi basi? Kama ni kwanza inabidi tu base kwamba UTI pale nimezungumzia mwanzoni kwamba mfumo wa mkojo, UTI ni maambukizi katika mfumo wa mkojo, na nikaelezea vizuri kwamba mfumo wa mkojo una mrija unaotolea mkojo ambao ni urethra, kibofu, ureta ambao ni mrija unatoa mkojo kutoka kwenye figo kuja kwenye kibofu na figo lenyewe. Kwa hiyo nikisema dalili ambazo ni typical ni zile dalili ambazo zinaendana na huo mfumo wa mkojo ulipoanzia na mpaka ulipoishia. Tukianzia kwenye urethra, ukikojoa utasikia maumivu.
Maana mkojo unauma.
Au mwingine nasikia anasema mkojo nikikojoa nasikia unanichoma choma na washwa nikikojoa kama naungua. Ni dalili mojawapo ya UTI.
Okay.
Lakini vile vile tujue kwamba ukiwa na maambukizi ya bakteria sehemu yoyote ya mwili, cha kwanza kabisa unavimba, kitaalamu tunasema inflammation.
Okay.
Kwa hiyo ukivimba, moja ya kwanza itasababisha maumivu, lakini vile vile itasababisha ukikojoa unakojoa mara kwa mara na unaisikia kubanwa mkojo mara kwa mara. Umetoka kukojoa sasa hivi unakaa kidogo, unasikia mkojo umekubana tena, unaenda kukojoa tena. Kwa hiyo tumezungumzia kusikia maumivu wakati wa kukojoa, kubanwa na mkojo mara kwa mara na kusikia ari ya haja mara kwa mara. Tumbo kuuma, kibofu kiko tumboni hapa kwenye pelvic region, kikishambuliwa na UTI na bakteria utasikia maumivu. Utasikia tumbo linaniuma chini ya kitovu, ni dalili ya nini? Ya UTI.
Okay. Na vipi kuhusu mkojo kuwa na rangi ya njano zaidi?
Ya, nitalizungumzia na hilo.
Okay.
Yeah. Tukienda kwenye dalili nyingine, UTI inaweza wadudu wakapanda mpaka kwenye figo, kwa sababu wakipanda mpaka kwenye figo ina maana utasikia maumivu hapa sehemu figo ilipo, utakuwa unasikia maumivu.
Okay.
Kwa hiyo kuna maumivu kwenye kitumbo, maumivu sehemu ya figo ilipo, tunaita flank pain. Kuna maumivu wakati wa kukojoa, kukojoa mara kwa mara na kusikia haja mara kwa mara. Hizo ndo typical feature za UTI. Nyingine kama nilivyosema, kwa sababu wale ni bakteria wameshambulia mwili na mwili inabidi ureact, kichwa kitauma, homa, viungo vitauma. Na nimesemea tumbo kuuma, maumivu ya tumbo yanaweza kaelekea mpaka kwenye miguu, kwenye mapaja, mifupa, unasikia kama mifupa inapasua, na kiuno kinaweza kikauma.
Kwenye miguu.
Hizo ndo dalili za UTI.
Okay.
Umeniuliza juu ya mkojo kuwa wa njano. Kwanza tujue rangi ya mkojo ni ya njano, na kitu ambacho kinaupa mkojo ule unjano unjano ni baada ya chembechembe nyekundu za damu kufanyiwa metabolism, kufanyiwa mchakato wa kikemikali za kimwili, yani unasema michakato ya kikemikali za kimwili.
Okay.
Kwa hiyo mojawapo ya kitu ambacho kinazalishwa baada ya hiyo michakato kuna bilirubin na urobilinogen. Hizo ndo zinasababisha mkojo kuwa wa nini? Wa njano. Lakini kuna ule unjano kupitiliza. Ule unjano kupitiliza sana sana inatokea kama mtu hanywi maji sana kwa wingi. Ina maana kama hanywi maji kwa wingi, concentration ya mkojo itaongezeka, na concentration ya mkojo ikiongezeka, lazima mkojo uwe nini? Wa njano zaidi.
Okay.
Lakini kusema hivyo kusiondoe maana ya kunywa maji.
Ndio nataka niende huko.
Maji ni muhimu kwa sababu hata ukiwa na UTI yale maji yanasababisha dilution. Ukiwa na kikombe cha chai umeweka sukari, ukiongezea chai nyingine au ukiweka maji, ile sukari inazidi kufifia. Hivyo hivyo, kwa sababu ukiwa na bakteria kwenye kibofu, Wale bakteria kama wewe ulivyo au kama mimi nilivyo, unatoa jasho, si ndio? Unapumua, unatoa baadhi ya vitu ambavyo havihitajiki mwilini, unakojoa, na wenyewe ndio hivyo, kwa sababu vile ni viumbe.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo vina metabolism zake. Kwa hiyo vinatoa sumu tunaita endotoxins ambazo zikizalishwa zikiwa kwenye kibofu, ukinywa maji na maana zinakuwa diluted, haziwezi kuleta athari kubwa. Kwa hiyo swala la kunywa maji haliwezi kuondoa UTI, ila inasaidia kwenye kudilute, lakini vile vile inasaidia kwenye kufanya concentration ya mkojo isiwe kubwa. Yeah. Na ule unjano wa mkojo, kweli mkojo unabidi rangi yake halisia ni ya njano kwa sababu ya hizo byproducts ambazo zinazalishwa na mwili, yeah, ambazo nilikuwa nimezitaja mwanzoni.
Okay. Na shukrani daktari kwa maelezo mazuri, lakini sasa tunakuja kwa matibabu. Matibabu yake sasa yakoje na huwa yanachukua muda gani?
Matibabu ya UTI sio magumu au sio niseme sio magumu sana. Tunamtibu mgonjwa kulingana na dalili alizokuja nazo na jinsi vipimo vilivyoonesha. Matibabu ya sana sana yanachukua siku 5. Yeah. Matibabu yanachukua siku 5 na kuna dawa mbalimbali. Sasa sijui labda unataka kujua na dawa
Kulingana tu na tatizo la mtu.
yeah, kulingana na tatizo la mtu. Kwa hiyo kuna dawa mbalimbali, kuna Amoxicillin, kuna Cipro, kuna Amoxiclav, kuna PowerCef ambao ni ceftriaxone jina la kisayansi na nyingine, yeah, ambazo ni dawa ambazo zinatusaidia. Lakini kila dawa tunaitoa kulingana na kipimo kimeonyeshaje na kulingana na experience ambayo daktari atakuwa nayo kwa wagonjwa kadha kadha wa kadha, kwamba akiwa okay, kipimo kionyesha hivi, ukimpa dawa fulani itamsaidia. Yeah, ndio. La kama nilivyozungumzia mwanzoni, utamtibu kulingana na vipimo ambavyo vifanya nini vimeonyesha. Na vipimo ambavyo tunafanya, tunatumia microscope ambao kitaalamu tunaita urine routine, tunatumia mashine urine analyzer ambayo tunafanya urine analysis.
Ni namna gani sasa nitaweza kujikinga sasa? Kinga ikoje? Ni tayari ni naogopa kupata UTI. Umeshaniambia kuna vyoo na sisi tunaishi maisha ya Kiswahili, makazini na ofisi zingine za vyoo vya kukalia.
Ndio. Ndio. Sawa.
Tunawezaje kujikinga sasa?
Kujikinga na UTI ni kuepukana na vile vitu ambavyo vyote vinaweza kusababisha au vinaweza kuleta hatari ya kuhamisha visababishi kuingia kwenye mfumo wa mkojo. Kitu cha kwanza, kuweka mazingira safi, mazingira ambayo yanahusiana na choo, sehemu ambapo tunaenda kukidhi haja zetu. Sambamba na hilo, kama nilivyosema, wakati wa kuwasafisha watoto wetu, wakati wa kujisafisha sisi wenyewe, tumeenda kupata haja kubwa, tuweze kujisafisha mbele kwanza, baada ya hapo tujisafishe na nyuma. Nafikiri tukifanya hivyo, na kitu kingine ni kuwahi mapema hospitalini matibabu. Sababu mtu mwingine anakwambia nilikuwa nasikia maumivu wakati wa kukojoa, sasa hivi wiki 2, sasa hivi mwezi mzima. Tumbo lilikuwa linaniuma chini ya kitovu, sasa hivi nina mwezi na wiki 2. Kachelewa. Umeona? Kwa hiyo tuwai, tukishajua, tumejua dalili ambazo ni za UTI. Ukisikia dalili kama hizo, wahi hospitalini usaidiwe. Weka mazingira safi na jitahidi sana wakati wa kukidhi haja zetu. Tumeshakidhi haja zetu, basi tujisafishe katika utupu wetu wa mbele kwanza, baadaye tutahamia kwenye kujisafisha utupu wa nyuma. Kwa kufanya hivyo, tutakuwa tumejikinga na UTI na tutakuwa tuko vizuri kabisa.
Kuna dhana ambayo imejengeka kwenye jamii zetu kwamba hawa bakteria wa UTI, kuna kitu uligusia kidogo, sasa nataka tuashue, wanasababisha pia matatizo ya ugonjwa wa figo pase. Hii ikoje?
Matatizo ya ugonjwa wa figo, kama nilivyosema kwamba hao wadudu wanaathiri kwenye mfumo wa mkojo, na figo ni sehemu ya mfumo Wa mkojo. Sawa? Kwa hiyo wadudu wameingia kwenye mrija wa mkojo, kwenye urethra, wamepanda, wameenda mpaka kwenye kibofu, wakapanda wakapita kwenye ureta ambao ni mrija unatoka kwenye kibofu kwenda kwenye figo, wakapanda mpaka kwenye figo. Ni kweli wataathiri figo, ila sio yale matatizo ya figo ya kukaa kwa muda mrefu.
Okay, yanatibika.
Hapana, yanatibika.
It means kwamba nimepata UTI through hawa wadudu wakapanda kwenye figo nikapata shida, kwa hiyo wanatibika.
Ehe, ndio wanatibika.
Tofauti na kuwa na shida ya figo, vitu vile tofauti.
Hapana, ni vitu viwili tofauti.
Nilikuwa nataka nipate hilo jibu.
Yeah. Na hiyo UTI ambayo inakuwa imepanda mpaka kwenye figo tunaita pyelonephritis. Kuna aina za UTI kulingana na sehemu ambayo imeathiriwa. Ikiathiri kwenye mrija wa mkojo tunaita urethritis. Ikiathiri kwenye kibofu tunaita cystitis. Imeathiri kwenye figo tunasema pyelonephritis. Kwa zote hizo ni UTI. Kwa hiyo ukiandikiwa UTI, yani ni UTI, ila hizo ni aina zake.
UTI.
Yeah.
Kifupi sana tunakwenda kumalizia la kizushi.
Ndio. Ndio.
Anasema kwamba ana UTI sugu. Tuna tofauti UTI na UTI sugu, tofauti yake ni nini?
UTI sugu tunasema recurrent UTI au resistant UTI. Hizo ndo tunaita UTI sugu. Ni ile UTI ambayo kila baada ya miezi mitatu, ndani ya miezi mitatu anaumwa UTI, anaumwa UTI. Na hii inasababishwa na nini? Kwanza, kama nilivyosema mwanzoni, matumizi ya dawa holela.
Mara kwa mara holela.
Na hii matumizi ya dawa holela, asilimia kubwa kwa experience yangu inachangiwa na wagonjwa, kwa sababu shule zimekuwa nyingi mtaani.
Kila mtu daktari.
Kwa hiyo mgonjwa anakuja, umempima UTI, unamwandikia dawa, anasema mimi nataka nichome sindano. Namwambia hamna haja
Mimi ya kwangu nitibika kwa sindano, haitibika kwa dawa, dawa zisaidiaje.
hamna haja ya kuchoma sindano, wewe tumia dawa utakaa sawa. Hapana, mimi sindano. Kwa hiyo kama nilivyosema, wale bakteria wata undergo morphologic changes, watapata mutation, watasababisha nini? Resistance.
Okay, daktari, muda wetu umekwisha. Kifupi sana, UTI inaambukiza
Kuambukiza kwa njia gani?
ya kujamiana?
Hapana, haiambukizi.
Haiambukizi. Jamani, UTI tunakuwa tunadhana huko mtaani kwamba huyu ana UTI, kaniambukiza UTI, wanandoa nini, wanashirika pamoja kwamba wanaambukizana.
Ndio.
Ukweli ni kwamba daktari umesemaje? Thibitisha kwamba UTI.
Nimesema hivi, UTI haiambukizwi kupitia kukutana kimwili.
Asante. Mimi nikushukuru sana daktari kwa muda wako.
Naam. Naam.
Nikushukuru sana, nikutakie.
Niseme asante sana.
Okay.
Karibu sana wakati mwingine, nipo kwa ajili yenu. Nafikiri ushirikiano upo kwa kweli. Karibu sana, 100% tuko kwa ajili yenu.
Okay, shukrani sana daktari.
Naam. Naam.
Na mtazamaji, pasina shaka umeweza kupata mengi na mazuri sana, lakini kubwa zaidi ni kwamba UTI ni ugonjwa ambao unatibika. Unasema ni ugonjwa wa ni maambukizi ya mfumo wa mkojo ama UTI maarufu. Ugonjwa huu unatibika na pia hauambukizi kwa kupitia njia ya kujamiana, ila kuna vitu ambavyo vimetajwa hapa na daktari tunatakiwa kuzingatia. Tuweke mazingira yetu safi ya wakati wowote, na hasa wale ambao tunaishi kwenye mwingiliano mwingi, vyoo vya kuchangia, lazima tuhakikishe mazingira ya vyoo yawe safi, na sisi wenyewe kuna namna ya kujisafisha tuwe wasafi. Afya ni mtaji wako, hakikisha unailinda afya na afya ikulinde. Mimi naitwa Eve Anton Kazimoto, naitwa Woman of Grace. Nilikuwa hapa kuhakikisha kwamba wewe unapata kile unachostahili kwa nia na madhumuni ya kuweka afya yako iwe safi kabisa. Unaweza kutufuatilia kupitia mitandao yetu ya kijamii kwa kupitia YouTube channel yetu ya Tumaini_TV, pale unatupata moja kwa moja vizuri kabisa, lakini pia unaweza kuwasiliana nasi kupitia namba ya simu ambayo inaonekana katika runinga yako. Utakutanishwa na daktari na utasaidiwa kulingana na tatizo ulilokuwa nalo. Leo hii mimi natia nanga kutoka hapa Decent Dispensary maeneo ya Majumba Sita jijini Dar es Salaam. Till next time, nakupenda na kuthamini pia. Bye bye kwa sasa.